Amen. Huwa na sentensi ngumu kidogo. Usifikiri ukikaa kwa huruma sana sana ndio Yesu atakuonea huruma. Halo? Kwa sababu mwingine anafikiri akitulia ndio ataonekana wa kiroho sana, alafu Yesu atamtendea muujiza. Hapana. Halo? Kwa mimi napenda watu type ya Bartimayo kipofu. Amen. Wangapi wanamfahamu Bartimayo kipofu? Hao watu sasa ndio nawapenda. Sema amina. Wakiona Yesu anapita mjini hawanyamazi. Sema amen. Wanauliza ni nani anapita? Wakiambiwa Yesu mwana wa Daudi anapita, wanaanza kupiga kelele wakisema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, katika jina la Yesu aliye hai. Hao ndio watu ambao huwa wanapenda kuwaona. Wanapoona uwepo wa Bwana umeshuka, nguvu za Bwana zimeshuka, asiwepo mtu wa kujizuia, maana hiyo ndio saa ya kupokea muujiza. Sema amen. Kwa sababu hujui Bwana atarudi lini tena kwenye hiyo njia. Amen. Haujui ni lini atarudi tena apite hiyo njia. Ndio maana Bartimayo alipoona akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanamwambia nyamaza, anasema siwezi kunyamaza, maana anapita na sijui atapita lini tena. Nikinyamaza sitapokea muujiza, nikinyamaza sitaona neema. Akapiga kelele kwa Bwana. Maandiko yanasema Yesu alimpita kama amoni, lakini kwa ile kelele ilibidi asimame na kusema mleteni hapa. Alafu akauliza anahitaji nini? Akasema nataka kuona. Akaambiwa pokea kuona. Wale waliokuwa wametulia walibaki pale. Mwambie jirani yako upo, uwe hai. Amen. Jana tulianza na somo linalosema muujiza upo katika kutenda neno la Mungu. Muujiza unaotafuta, unaohitaji, uponyaji unaohitaji, baraka unazohitaji, mafanikio unayoyahitaji yapo katika kutenda neno la Mungu. Manake kutenda kile ulichoambiwa, kufanya kile ambacho Bwana anasema kwenye maisha yako, hapo ndipo utaona muujiza unatokea kwako. Na tulisoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza na mpaka wa 10 pale, na pointi yetu ilikuwa pale mama wa Yesu alipoenda kusema kwamba lolote atakalo waambia lifanyeni. Maana yake msipolifanya, msipolitenda, hakuna kitu kinaweza kutokea. Ili uone muujiza, ili uone vitu vinatokea, uone majibu ya kwako yanapatikana, uone unatolewa mahali ulipo, lazima ufanyie kazi lile neno ambalo Bwana analiteremsha kwako saa hii. Amen. Lile neno ambalo Mungu analileta kwako kwa majira haya, kwa muda huo, hilo ndilo limebeba huo muujiza unaotafuta. Hilo ndilo limebeba uponyaji unaoutafuta. Kwa hiyo ukiacha kulitenda ukasema nilishawahi kulisoma, nilishawahi kulisikia, manake kuna namna hauwezi ukatoka. Halo? Halo? Kwa hiyo muujiza unaotafuta upo kwenye kutenda neno ambalo Bwana analituma kwako. Kwa hiyo hapo utendaji wako, imani yako inaonekana. Ikishaonekana, manake ndipo mazingira ya muujiza yanatokea. Na nikakwambia Yakobo alisema, akawaambia watu, iweni watendaji wa neno na si wasikiaji wa neno. Kama vile Wakristo wengi walivyo ni wasikiaji lakini si watendaji. Wiki hii unatakiwa uwe mtendaji katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haijalishi ulikamatwa wapi, haijalishi ulishikiliwa wapi, ukiwa mtendaji wa neno lazima ufanikiwe, lazima utoke, kwa sababu Biblia inasema kuna kile kitabu cha Isaya ulituma, anasema neno lililolituma kwenu halitarudi bure mpaka liyatimize mapenzi niliyoliagiza. Kile Bwana amesema, kile Bwana ametamka, kile Mungu ameongea kwa wakati huo, neno analozungumza kwa majira ulio nayo, kwa wakati ulio nao, kwa mazingira ulio nayo, hilo neno ukiliweka kwenye matendo lazima kitu kitokee, kwa sababu ni Bwana amelituma ili lije likuponye katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Sasa leo nataka nikuoneshe kidogo mambo ambayo yanazuia watu wasiwe watendaji wa neno, na ukiyashinda hayo mambo manake lazima utatoka. Jambo la kwanza ni mitazamo walio nayo. Halo? Mitazamo. Sasa nashindwa kuweka Kiswahili kizuri pale, au mawazo walionayo ndani mwao kulingana na kile kilichosemwa, kulingana na mazingira walionayo, yani ule mtazamo ulionao ndani. Huo ni kizuizi kikubwa cha watu kutenda neno la Mungu. Mtazamo ulionao ni kizuizi cha kutenda neno la Mungu. Kwa hiyo ili uwe mtendaji, vice versa yake ni lazima ubadilishe mtazamo wako. Halo? Unaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema palikuwa na harusi, na ile harusi wakati inaendelea watu wanakunywa divai. Maandiko yanasema wakatindikiwa, wakaishiwa ile divai, na walipoishiwa wakawa wanatafuta namna ya kutatua tatizo. Na taarifa zilipofika kwa mama Yesu, maandiko yanasema aliondoka akaenda mahali ambako Yesu yupo, alafu akamueleza tatizo walilonalo. Alipotoka kwa Yesu, maandiko yanasema akarudi kwa wale watumishi, wale waliokuwa wakihudumia ile harusi, waliokuwa wakihudumia wale watu, akawaambia nimeshaongea na Yesu Kristo, lakini ili mpate mnachokihitaji, lolote atakalo waambia mlifanye. Kwa nini alizungumza jambo hilo? Manake alikuwa anawaandaa katika fikra zao. Halo? Halo? Mfano, tunapokuwa kwenye sherehe zetu za kila siku, soda zikiisha tunatuma mtu dukani, si ndio? Kwa hiyo akili ya watu wale imekaa kwamba hichi tunachokihitaji kinapatikana mahali fulani. Kwa hiyo hawa nao walikuwa wana mtazamo ndani mwao, wakijua namna ambavyo divai inatengenezwa, namna ambavyo divai inaandaliwa na mahali inakopatikana, lakini mpaka inafikia hatua ile, manake walikuwa hawana namna ya kuipata. Sasa kuna mfumo ambao ulikaa ndani mwao, kuna mtazamo ambao ulikuwepo ndani mwao ambao utawasaidia kutatua lile tatizo. Sasa mama yake Yesu, kitendo cha kuambia lolote atakalowaambia mlifanye, manake anajaribu kuambia msiweke utaratibu mliozoea, msiweke desturi mliozoea, msiende na mtazamo mlionao, manake chochote atakachosema hicho ndicho mkifanya. Halo? Anajaribu kuwabadilishia mtazamo kwa sababu alijua kabisa kuna neno linaweza likatoka, kuna kitu kinaweza kikatoka, lakini ule mtazamo ulioko ndani ukakataa, yale mawazo yaliyoko ndani yakakataa. Kwa sababu gani? Yanajua namna inapatikana. Unaposoma habari za kuzaliwa Yesu, mfano Mariam hakukutana na mwanaume, si ndio? Lakini malaika anamtokea anamwambia hivi, umepata neema, utazaa mtoto mwanamume, si ndio? Mama anajibu, litawezekanaje? Maana mimi sijui mume. Kwa nini? Ndani mwake kuna mfumo, kuna mtazamo ambao upo. Anajua hili nipate mtoto lazima niolewe, si ndio? Nifunge ndoa, nilale na mwanaume, hapo ndipo nitapata mtoto. Lakini anaambiwa mtoto atakuja kwa namna usiofikiria. Manake kuna ujumbe ambao Bwana anaweza akaleta, kuna neno ambalo Bwana anaweza akalileta kwako. Sasa pindi linapokuja inakuwa kazi kwako kulitekeleza, ni kwa sababu ya mtazamo ulionao. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuwa Bwana anasema, wa kile ambacho Mungu anazungumza kwenye mioyo yao, wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtazamo umekaa ndani mwao. Unaposema muujiza, manake ni kitu kinachotokea. Kikitokea, akili ya mwanadamu haiwezi kupambanua, wala huwezi ukawa na maelezo ya kutosha jambo hili limekuwaje. Ndio maana nyepesi ya muujiza ni kitu cha kushangaza. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa jioni ya leo. Halo? Sasa mitazamo tuliyoiweka ndani, hiyo ndiyo kizuizi kikubwa cha watu kuona neno la Bwana likitimia na watu kutenda neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mfumo umekaa ndani mwao. Ili uwe mtendaji wa neno, lazima mtazamo wako ubadilike, ukubaliane na kile ambacho kinakuja. Ukishakubaliana na kile ambacho kinaletwa, manake itakuwa vyepesi kwako kutenda. Lakini ukisimama na ule mtazamo ulionao, manake hakuna namna ya kutenda kile ambacho Bwana amesema. Ndio maana mama wa Yesu anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Manake msilete utaalamu wa kwenu, msilete uzoefu wa kwenu, msilete ujuzi wa kwenu, msilete taratibu za kwenu. Akisema fanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mitazamo. Halo? Halo? Mtazamo ulionao ni kizuizi cha watu wengi kulifanyia kazi neno ambalo Bwana analeta. Wakristo wengi wanaenda kuomba lakini hawana imani na majibu ya maombi wanayoomba. Ukisema hapa wagonjwa njoo mbele tu, watakuja mbio kabisa. Utasema Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na achilia nguvu zako zikapone. Ile anarudi anasema hii, lakini hivi tu. Hello? Yaani maombi haya tu. Haya tu. Mwingine unasikia anasema yani mimi nilishaga kuwa wa hivi hivi. Na ugonjwa alishasema ni wa kwake, si ndio? Hili ni ugonjwa langu hili, sijui kama litatoka. Moja tu. Lakini alipoitwa alikuja na kasi, si ndio? Ila namna ya kupokea ni shida. Kwa nini? Ni mitazamo iliyokaa ndani. Kwa hiyo mama aliposema lolote atakalowaambia fanyeni, manake alikuwa anajaribu kuwafungua fahamu zao. Kwa nini? Anajua jamii ya watu waliokaa nao, anajua watu walioko pale, na wanajua namna ambavyo divai inapatikana. Sasa Yesu akileta neno la tofauti, itakuwa kazi kwao kufanya. Wakishaingiza ile mitazamo ya kwao, manake hawatapata kile wanachokihitaji. Ili wakipate, lazima wabadili mitazamo yao, wasibaki pale. Wakiambiwa neno watende katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana watu wengi hawafanyi neno la Bwana, ni kwa sababu ya mitazamo walio nayo. Mtumishi wa Mungu anaweza akahubiri asubuhi mpaka jioni, lakini unaona watendaji ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu kwao wana majibu ya kwao na wana njia za kwao za kupata majibu. Lakini ninachotaka nikwambie jioni ya leo, Bwana muda mwingine atembei kwenye mtazamo ulio nao. Ili atende muujiza, anakuja tofauti na mawazo ulio nayo. Na ndio maana siku zote ulipotumainia Bwana atokei, anatokea mahali ambako akili yako haikuwepo, akili yako haikufikiri, akili yako haikusimama. Oh, hapo ndipo Bwana anatokea. Na ndio maana tunasema ni miracle, maanake inapotokea ni namna ya kushangaza. Unajiuliza, jambo hili limekuwaje? Jambo hili linawezekanaje? Jambo hili limetendekaje? Ili umuone Bwana na ufanyie kazi neno la Bwana jioni ya leo, badili mtazamo ulio nao katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ulikuwa unatembea kwenye namba 1, Bwana anakuambia tembea kwenye namba 2. Haijalishi hujawahi kutembea kwenye namba 2, anza kutembea katika jina la Yesu aliye hai. Usilete uzoefu wa kwako, usilete desturi ya kwako, usilete elimu ya kwako, maana Bwana anayesema ndiye anajua namna itakavyotokea katika jina la Yesu aliye hai. Kazi ya kwako ni kutenda. Sema amen. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Luka. Jesus. Mwambie jirani yako, badili mtazamo. Unataka kumuona Bwana, badili mtazamo. Luka sura ile ya 5 pale.
Kuanzia mstari wa kwanza pale. Kama kuna msomaji anaweza akanisaidia.
Ikawa makutano walipomsonga songa wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Ndio.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo cha pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Akawafundisha makutano ali chomboni. Endelea mtumishi. Endelea.
Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia,
Sikiliza sasa mtazamo aliokuwa nao huyu bwana. Akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha tusipate kitu,
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha.
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Sasa hiyo tuiache, lakini kwa neno lako nitazishusha. Twende hapa. Unaona maelekezo yanakuja, si ndio? Kwamba tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zako uvue samaki. Kabla hajatenda nini aliongea? Anasema mzee, hii kazi tumeifanya usiku kucha, na wanajua kabisa baada ya usiku hatuwezi tukapata samaki tena. Huu muda hatuwezi tukapata samaki. Sasa inakuwaje wewe unatuambia tushushe nyavu? Manake mtazamo aliokuwa nao ulikuwa hauoneshi kwamba anaweza akapata samaki muda ule, na ndio maana alizungumza lile neno kwamba tumeifanya hii kazi usiku kucha na haya majira hatuwezi kupata samaki. Halo? Ana ndio hapo baadaye anabadilisha mtazamo, anasema kwa neno lako nitafanya. Anakubali kubadilisha mtazamo. Watu wengi wamekwama hapo. Kuna mahali wametulia, wanatafuta namna ya kutoka. Wamehangaika miaka na miaka, wamejaribu namna ya kutoka, hawatoki. Wanatafuta kupandishwa vyeo, hawapandi. Wanatafuta namna ya kuvuka biashara zao zikue, watoke katika mateso walionayo. Mungu anapolileta neno kwao, wanaanza kuongea mambo ya kwao. Unajua nilitegemea ingekuwa hivi, haijawa hivi. Unajua nimefunga sana na kuomba. Unajua mimi naomba sana mtumishi. Unajua mtumishi, hakuna ambaye hajaniwekea mkono. Ni kweli kabisa, lakini majira yamebadilika. Na kumbuka, Bwana anafanya kwa wakati wa kwake, wala sio wakati wa kwako. Yamkini hayo maelekezo yanayokuja kwako saa hiyo, hayo ndio yamebeba muujiza katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana lazima ubadili mtazamo wa kwako. Haijalishi umepita kwenye mikono mingapi, haijalishi umeifanya kazi hiyo muda gani, neno la Bwana likija limetoka kwenye kinywa cha Bwana limekuja kwako, change your mind. Manake badilisha mtazamo wako. Ukibadilisha mtazamo wako, ingia kwenye matendo. Acha kujitetea, acha kuongea mambo mengi, acha kuwa na historia ndefu, acha kuangalia mazingira. Change your mind. Ukishabadilisha, neema itafunuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Come on. Sijui kama naongea na watu mahali hapa, sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Oh, unataka kumwona Bwana, unataka kuwa mtendaji wa neno, badilisha mtazamo ulio nao kwanza. Ule uliotembea nao mwaka jana weka kando, ule uliotembea nao mwaka juzi weka kando. Waambie hii ni double 20 katika jina la Yesu aliye hai. Siko kwenye 2019, nipo kwenye double 20. Mwendo umebadilika katika jina la Yesu aliye hai. Kile Bwana ametamka hicho ndicho ninatenda katika jina la Yesu aliye hai. Kile Bwana amenena hicho ndicho ninatenda katika jina la Yesu aliye hai. Asante Yesu. Petro alibadili ufahamu wake, akamwambia Baba, ni kweli nimeifanya usiku kucha, ni kweli nimeitenda usiku kucha, na hapa nilikuwa naosha nyavu nirudi nyumbani kwangu, lakini kwa neno lako nitafanya katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nakwambia uwe mtendaji wa neno. Unapokuwa mtendaji wa neno, oh, mbingu zinafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi samaki wako wapi, kwa neno la Bwana watakuja katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi muujiza wa kwako umefichwa mahali gani, haijalishi muujiza wa kwako umewekwa kijiji gani, kwa neno la Bwana utakuja katika jina la Yesu aliye hai. Kwa neno la Bwana utapatikana.
Kana kwako katika jina la Yesu aliye hai. Oh, walikuloga wakaloga njia panda, wakalibeba na jina lako, wakaliandika kwa vitisho. Oh, haitoshi, wakaweka alama nyekundu wakisema ni hatari kwa moha. Iko damu ya Yesu ni nyekundu zaidi. Iko damu ya mwana kondoo, hiyo ni zaidi ya alama za kwao. Wanaweza wakawa wametumia damu ya njiwa, wanaweza wakawa wametumia damu ya kondoo, lakini iko damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo itabadilisha usemi wa kwao, hiyo itabadilisha maneno ya kwao, hiyo itabadilisha walichokiandika, halafu neno la Bwana linatimia kwako katika jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa apige kelele aseme ina Jesus. Sema amen. Haijalishi mazingira yanasemaje. Nakumbuka siku moja nikiwa Moshi, napiga injili, napiga injili, kutoka analia. Akasema mtumishi, kana kwamba ulikuwepo. Yaani nimekuta damu mbichi kwenye mlango. Nikamwambia hiyo damu haijalishi ni ya nani, haijalishi ni ya binadamu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo. Waliokuloga hautalogeka katika jina la Yesu aliye hai. Waliokusudia mabaya hayatatokea kwako katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anachohitaji kwako, badilisha mtazamo ulio nao, badilisha fahamu za kwako, toa ule mtazamo wa kwanza ulio nao ya kwamba nimefanya miaka mingi, ya kwamba nimetenda miaka mingi. Oh, ni kweli ulifanya miaka mingi, lakini leo ni siku nyingine tena. Jehova aliyetokea jana sio atakayetokea leo, na ndio maana anaitwa yeye ni jana, leo na hata milele katika jina la Yesu aliye hai. Akiamua kutenda, naona mageti yanafunguka kwenye ulimwengu wa roho, naona malango yanafunguka, mindset za watu zinabadilika, fahamu za watu zinageuka saa hii. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ambayo Bwana amekusudia watu wa Efeso watoke mahali walipo waende ng'ambo ya pili katika jina la Yesu aliye hai. Mahali walipokuwa wamebanwa, mahali walipokuwa wameshikiliwa, mahali walipokuwa wameng'ang'aniwa. Mimi sijui ulikaliwa wapi, mimi sijui ulishikiliwa wapi. Ninachojua Bwana amenituma kwako, anasema badili mtazamo wako, ondoka kwenye mtazamo ulio nao. Oh, tembea sawasawa na neno la Bwana, neema itakuja kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Badilisha kutazama kwako, badilisha kuwaza kwako. Alafu nikupe siri moja tu, Mungu hazoeleki. Sema amen. Mungu afanye nini? Ulivyomuona jana sivyo atakapotokea leo. Come on. Shakata. Ulivyomuona jana sivyo atakavyokuja leo katika jina la Yesu. Na ndio maana unaposoma habari za Elia Mtishbi utaona wakati amekaa anasubiri kufa, alijua Bwana anatokeaga kwa moto, kwa sababu ni moto ulao. Maandiko yanasema siku hiyo Bwana hakutokea. Alijua Bwana ni ngurumo, akitaka kutokea zinatokea ngurumo. Siku hiyo Bwana hakuwepo. Amefika mahali amekata tamaa, anasema mbona njia zote hajaja? Mbona njia ya pili hajaja? Mbona njia ya tatu hajaja? Oh, Biblia inasema wakati anatafakari hayo, sauti ndogo ya utulivu ikaja katika jina la Yesu. Manake Jehova akatokea kwa sura nyingine. Sema amen. Sema amina kubwa. Na huo ndio utamu wa neno la Bwana. Sema amina. Sema amina. Badilisha kuwaza kwako, usikalili. Unajua, ngoja niseme hivi, watu wengi okay, ni imani sawa kabisa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Halo, tunaamini hivyo na iko hivyo, lakini kuna saa mikono haiwekwi na nguvu za Mungu zinatembea. Si ni Biblia?
Mwekea mkono, ila yeye ndo aligusa. Nakumbuka Yesu hakuguswa na huyo mama, aliguswa na watu wangapi? Mpaka Petro akamwambia, mzee, wanaokugusa ni wengi, waliokugusa hapa makutano haya ni wengi. Sasa unasemaje mtu amenigusa? Akasema hapana, huyu amenigusa kwa namna ya ajabu, maana ninahisi kuna kitu kimetoka katika jina la Yesu. Ayayayaya. Manake mama alibadili kuwaza kwake, akasema nimekaa ndani imetosha, nimetumia fedha imetosha, huyu niliyesikia ana uwezo wa kunisaidia katika jina la Yesu. Nikipenya nikagusa, lazima miracle itokee katika jina la Yesu. Hahitaji aje nyumbani kwangu, hahitaji aje nimchinjie kuku, hahitaji aweke mkono, nikigusa tu lazima nipokee. Na alivyoamua kuingia kwenye matendo, maandiko inasema alipogusa tu saa ile ile upako ukatoka. Na ndio maana nakwambia Mungu azoeleki, hata kama hajatamka neno, kile Bwana ameweka moyoni mwako ukikiweka kwenye matendo, jirani yako ajui, atashangaa muujiza umetokea katika jina la Yesu. Hawa walikuwa ni wengi, wapo karibu naye, wengine wanamgusa kabisa na wengine wanafurahi, leo nimemgusa Yesu, leo nimemwona Yesu live, amenisalimia, lakini hawajapokea uponyaji. Huyu ambaye aliingia kwenye matendo akabadilisha mtazamo. Sheria inasema uruhusiwi kutoka, yeye akasema nitatoka. Sheria inasema utaadhibiwa kwa viboko, anasema haijalishi wapige wasipige, leo ninabadilisha mtazamo wa kwangu, lazima nipenye, maana maelekezo yaliyowekwa moyoni ni ya kwangu peke yangu, hajawekewa jirani yangu, hajawekewa baba yangu, hajawekewa mtoto wangu, nimewekewa mwenyewe. Ukiingia kwenye matendo lazima muujiza utokee katika jina la Yesu. Anayenielewa aseme inawezekana. Sema amen. Pale unampuliza akiinuka ya pili anasema hii imetokeaje? Ilikuwa mwaka mmoja Dar es Salaam. Sasa hivi nimenenepa kidogo. Sema amen. Nilikuwa nimetoka kwenye changamoto ya hatari. Nikaona kana kwamba Jehova ameniacha. Nikaalikwa kupiga ibada ya Pasaka pale. Nimeingia pale, vijana wananiangalia tu kama nyanya mbichi. Hakuna anayekubebea hata Biblia. Sababu mwili mdogo unaonekana wa kawaida. Yule jamaa akasema, mtumishi, leo tutakuwa na mtumishi mgeni hapa. Nimetulia kimya. Na ukinikuta nimekaa utajua tu nikashika dau kametulia tu. Sasa imefika saa ya kutema madini. Sema kutema madini. Amen. Nikaanza kuyatema yale madini. Kulikuwa na mama mmoja ni mkubwa mkubwa jeshini. Halo? Alikuwa amekaa na miwani yake kule nyuma. Anasikiliza lecture zinashuka. Tema madini tena, nikaona ameishusha mara ya kwanza, haamini kinachotokea kwa sababu neno linapita huku wenye mapepo wanalipuka, wakujaa roho wanajaa roho. Yule akaishusha tena miwani namna hii. Ni daktari alikuwa anafanya hospitali ile ya jeshi pale karibia na Mwenge, inaitwaje? Lugalo pale, ni daktari yule mama. Akaishusha, akaishusha, anaona haieleweki, Bwana anazidi kutenda. Nilichoona baadaye ameiweka pembeni, akaja pale madhabahuni, akapiga magoti, akaanza kulia. Nikasema huyo ndiye Jehova. Maanake kuna wengine hawahitaji neno, wanahitaji miracle katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Ili watoke kwenye mtazamo walionao, watoke kwenye fikra walizonazo. Manake kuna wengine unakuta wamekula kitabu, wanapoona kijana anahubiri namna hii wanasema kana kwamba hana kazi za kufanya. Sio sina kazi, hii ni kazi mojawapo, na ndio maana jasho linatoka katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Isingekuwa kazi, jasho lisingekuwa linatoka. Na Bwana amesemaje? Utakula kwa nini? Utakula kwa nini? Kwa hiyo hili mitazamo yao ibadilike, lazima waone muujiza. Sema amen. Unaweza ukaanza kumhubiria kifungu na yeye ana ufahamu wa kwake.
Na yeye anakuambia hapana, hapo umesoma vibaya bwana. Hapa sio alikuwa anamaanisha hivi. Unamwambia hivyo tu. Basi naomba tuombe dakika chache. Sema amen. Haleluya. Nataka tuombe dakika chache. Alafu unaanza usiombe Kiswahili, yule piga lugha za mbinguni. Wengine hawanielewi. Piga lugha rika mashakata. Yemo sakapakatayata. Riba baba baba sapaka. Hata wakikwambia kunena kwa lugha ni kama kichaa, waambie oh, Biblia ilishasema anenaye kwa lugha asemi na wanadamu, wala akili yake haina matunda, anaongea na Jehova direct katika jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen. Hey. Hiyo ndio raha. Kwa hiyo anabaki kwanza, kama alikuwa anaomba, unaona anatulia, anasema anaongea manini haya? Unakaza pale, si unajua? Unakaza tena, roho kamwangika, rika poko shakata. Ukija kuinua namna hiyo unasema sasa Bwana anakutembelea katika jina la Yesu, pokea. Anadondoka, unamwacha dakika 7 pale, unamuinua tena, unamwambia pokea, anainua, pokea. Akitoka pale, ay. Oh, come on. Ukiwa na Bwana unapenya popote katika jina la Yesu. Waliwaambia kina Petro ni watu wasiokuwa na elimu, lakini waliwapa tabu katika jina la Yesu aliye hai. Huwezi ukahangaika na mtu hana elimu. Nini kiliwataabisha? Ni zile miracle walizofanya, zilifanya makutano yawe makubwa kwao. Wakasema wakiendelea namna hii wataupindua ulimwengu. Na ndio maana kuna mahali kina Paulo wanaingia, wanasema wale waliopindua ulimwengu na huku wameingia katika jina la Yesu aliye hai. Ni nini anahitaji? Miracle. Sasa wewe umekalili. Usikalili. Akili. Fahamu wa roho ufanye kazi. Badilisha mtazamo wako. Sema amen. Si unaona, kwani wakati yule liwali anaongea na Paulo, yule aliyemleta pale si alikuwa mganga na mchawi? Si ndio? Petro anakazana, unajua Yesu anaponya, mganga anasukuma tu kwenye ulimwengu wa roho. Na wewe unakazana, na ukimaliza unasema walisema mimi naamini neno ameshafanya nini? Kumbe alitakiwa saa hiyo hiyo. Sasa Paulo anaona anatema madini hayaendi. Anatema madini hayaendi. Huyu liwali na elimu yake, tumaini lake lipo kwa mganga. Sasa Paulo Roho Mtakatifu akacheza ndani. Alipocheza ndani akamkazia macho, akamwona Elima anashinda naye, anamtia moyo wa kuiacha ile imani. Anashawishi, akamkazia macho, akamwambia wewe uliyejaa hila, utaacha kuzipotoa njia za Bwana hata lini? Kuanzia sasa kiwe kiwango. Akapigwa pale kipofu. Elima hakuona jua tena. Liwali alipoona akasema, Paulo, namtaka Mungu wenu katika jina la Yesu. Namtaka Mungu wenu katika jina la Yesu. Ndio maana nakwambia ukiona mwilini imegoma, zama rohoni katika jina la Yesu. Ukipiga hiyo pin namba kwenye ulimwengu wa roho, mambo yatajiseti katika jina la Yesu. Liwali na elimu yake atamwambia Elima, mkataba umevunjika leo, ninaambatana na Paulo katika jina la Yesu. Hao ndio watoto wa Bwana. Badilisha mtazamo wako, utaona Bwana anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Sema amen. Upo. Mwambie jirani yako bado tu umebaki pale pale. Halo? Petro alikuwa mjanja. Akasema ni kweli nina uzoefu wa kuvua samaki, lakini kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako nitashusha. Uzoefu wangu naweka pembeni, ujuzi wangu, kwa sababu ulichokisema kimegusa moyo, ulichokisema kimegusa moyo, nitashusha nyavu. Biblia inasema alipokubali namna hiyo, ameenda kushusha nyavu. Alipata samaki ya kupata. Aliwapatia eneo gani ambapo zilikuwepo hazikuwepo?
Kwa nini zilipatikana? Come on. Rama shakataya. Umeona sasa tunavyofeli. Tabora ni ngumu. Tabora haiwezekani. Badilisha, sema inawezekana katika jina la Yesu leo. Walioshindwa ni wao. Si hilo hilo lililosema halina samaki ndio hilo hilo lilitoa samaki. Mpaka chombo kikaanza kuyumba, kinataka kuzama. Akasema, bana, njoeni, njoeni tuokoe sasa, hii baraka inataka kutuzidi. Mahali ambapo haikufanya nini? Nini kimetokea? Ni kwa sababu alibadili mtazamo. Alipobadili mtazamo akaamua kutenda. Alipotenda tu muujiza ukatokea. Watu wengi wamefeli ni kwa sababu hawataki kubadili mitazamo walionayo. Ndio maana Paulo alipoingia Korinto alizungumza nao akawaambia, lazima tuangushe kila mawazo yanayoinuka kinyume na elimu ya Mungu na kuziamuru fikra zipate kumtii Kristo. Tusomee kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 10 na ule mstari wa 4 na wa 5. Lazima ubadili mtazamo wako. Sababu fikra zako zikishikwa ukabaki kwenye huo mtazamo, hauna namna ya kuweza kutoka.
Korinto wa pili
Sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5.
Sura ya 10:4-5 nasema, maana silaha za vita vyetu,
Anasema silaha, anzia watatu mtumishi.
maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
bali zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome.
hata kuangusha nini?
Ngome.
Hata kuangusha nini?
Ngome.
Sasa anajaribu kuelezea moja ya ngome ni ipi. Soma mstari wa 5.
Tukiangusha mawazo na kila kitu
Tukiangusha nini?
mawazo, mawazo
Tukiangusha nini? Mawazo.
Na kila kitu kinachoinuka,
Na kila kitu kinachoinuka,
kijiinuacho
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara
na tukiteka nyara kila fikra
kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ipate kumtii nani? Ipate kumtii nani? Alijua kabisa shida ya watu hao ipo hapa. Halo? Mawazo walionayo ndani yametengeneza ngome. Kwa hiyo hata neno likija, watu hawawezi wakamtii Kristo. Wanafanya mambo yao, wanafanya vitu vyao, manake kuna mtazamo umekaa ndani. Sasa ili tuwavute waweze kutii, wawe watendaji. Manake unaposema kutii ni kufanya ulichoambiwa, si kusikia tu. Uweze ukasema wewe ni mtiifu au tendi ulichoambiwa kufanya. Halo? Halo? Ndio maana anasema kinachoinuka juu ya elimu ya Mungu na mawazo yaliyokaa baada ya kuangusha ni kuteka nyara zile fikra, kuteka nyara akili zao sipate kumtii Kristo. Manake ili waweze kumtii ni lazima fahamu za kwao zifunguke, ni lazima akili za kwao zifunguke. Manake shetani anapotengeneza ngome kwenye mawazo ya mtu, huyo mtu hawezi kubadilika, hata umwambieje hawezi akaelewa. Ndio maana kuna watu tunawaambia asubuhi mpaka jioni, lakini bado wanailishi kwa nyumba zao. Unawaambia Yesu anaokoa na bado wanaingia kanisani, wanaongeza na andiko la kwao, jisaidie na Mungu atakusaidia. Manake ni kangome kametengenezeka ndani. Anakuja kwa Mungu na ana kamungu kengine, anakuja kwa Mungu na ana kamungu kengine. Huwezi ukamwona Bwana. Lazima hiyo mindset ulionayo ipomoke katika jina la Yesu. Ikishapomoka unafanya cha Bwana. Ukishafanya cha Bwana lazima muujiza utokee katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nilikwambia wakati mama anaongea alikuwa anajaribu kuwabadilishia elimu waliokuwa nayo juu ya upatikanaji wa divai. Kwa hiyo mama aliwaambia lolote atakalowaambia mlifanye, maanake alijua kwenye mawazo yao iko elimu imekwisha tolewa namna ya kuipata divai, namna ya kutengeneza divai. Kwa hiyo alikuwa anataka ili watakapoambiwa Yale mawazo alionayo anajaribu kuyapangua, na ndio maana unaona hata Petro anasema kwa neno lako, manake neno lilikujaje? Yesu alianza kufundisha kwanza. Wakati anafundisha, manake anambadilishia mtazamo, anawaambia ni kweli samaki wanaweza wakapatikana wengi kwa usiku, wanaweza wakawa hivi na hivi, hivi na hivi, lakini Mungu anaposema samaki anapatikana muda wowote. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa atawale vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyoko baharini na nchi kavu, wakiwepo samaki wa baharini. Alipewa mwanadamu awamiliki na awatawale. Maanake akitamka neno lazima watii, na ndio maana Yesu alipotamka neno, samaki walitoka kule walipokuwa wakaja mahali Yesu yupo, katika jina la Yesu aliye hai, na wakatokea. Kwa nini alifundisha? Maanake alikuwa anabadilisha mitazamo wa Petro, anamwambia ni kweli uzoefu unao, ni kweli elimu ya kuvua samaki unayo, ni kweli umefanya usiku kucha, lakini ninakwambia tweka paka kilindini, shusha nyavu zako. Unataka samaki, nenda kilindini. Ukiacha hayo maelekezo utarudi nyumbani bila kitoweo. Alipobadilisha mtazamo akasema kwa neno lako nitakwenda, manake nimekubali kuiacha elimu niliyokuwa nayo kwanza, ninaenda na elimu yako Jehova, hiyo ndio ninaondoka nayo. Oh, umeniambia nikatafute ajira, sitaenda kwa mjomba nipigie pande, nitaenda madhabahuni pa Bwana ili Bwana nipigie pande katika jina la Yesu aliye hai. Manake watu wengi tunao leo wanasoma wakijua kabisa nikimaliza kusoma baba mkubwa ataniunganisha, nani ataniunganisha, nani ataniunganisha. Na wakati unaenda kwa wale watu hawakusaidii, uliyemtegemea hakusaidii. Nini? Bwana nataka ubadilishe kuwaza kwako, uanzie kwa Bwana, halafu Bwana atainua mtu wa kukusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Yeye ndio atatengeneza mazingira, yeye ndio ataleta muujiza kwako, yeye ndio ataleta uponyaji kwako. Sema amen. Badilisha mtazamo, usiung'ang'anie. Ukiung'ang'ania ni vigumu kulifanyia kazi neno la Mungu. Halo? Ndio maana tuna Wakristo wanahamahama tu. Issue ni kutenda. Akipewa maelekezo huko anaona magumu, anakimbia, kwa sababu wengi tunapenda. Na utii ni gharama. Kutenda si jambo jepesi kama unavyodhani. Halo? Ndio maana nasema kinachozuia lazima ukishughulikie. Nini? Mtazamo wako umeuwekaje? Ukishaubadilisha huo ukarudi kwa Bwana, lazima utafanya kile Bwana anasema. Na unapokiweka kwenye matendo, nataka nikwambie vitatokea tu. Amen. Shida tuna mitazamo ambayo tumeiweka, tumeshaunda kamfumo. Ukisoma ile Yohana sura ya 5 unamwona yule amekaa kwenye lile birika pale. Yesu anamwambia vipi? Unataka kutembea na wewe kama wengine uwe mzima? Unajua sina mtu wa kunitia birika. Unaona wazo lake lilipo? Halo? Bana, nataka unatafuta kazi. Bwana sasa hivi hamna hata wa kunipigia pande bwana. Sina mtu. Haya mambo ya siku hizi bwana. Mpaka uwe na refari. Halo? Mpaka uwe na nani? Refari atapatikana utakapotii neno la Bwana. Sema amina. Kwa nini anasema katika Isaya, nimeandaa watu kwa ajili ya maisha yao. Sasa kama amewaandaa, manake ukishatii ukafanya kile Bwana anasema, ukabadili mtazamo, ndipo Mungu anaanza kuwainua wale watu. Unashangaa tu unaingia mahali unapata kibali, unapata kibali, mnaongea stori mbili tatu, unamueleza ulichonacho, anakuambia hilo tu, hebu ngoja nikaongee na fulani, ngoja ni mambo yanaanza kujiconnect, unaanza kushangaa imekuwaje, hili jambo limetokeaje? Manake ulikubali kutoa mtazamo uliokuwa nao kwanza, uliutoa kwa mwanadamu ukauweka kwa Jehova. Ulipoweka kwa Jehova, yeye akatengeneza connection katika jina la Yesu aliye hai. Badilisha mtazamo wako jioni ya leo ili umuone Bwana kwenye maisha yako. Haijalishi ulipokaa umekaa miaka mingapi, haijalishi ulipotulia pale umetulia miaka mingapi, pindi unapobadilisha mtazamo wako ndipo Bwana atainua kabila za watu kwa ajili ya maisha Roho za watu zije zishughulike na wewe katika jina la Yesu, zije zishughulikie mahitaji yako, zije zidili na matatizo ulio nayo. Haijalishi umekaa wapi, lakini Bwana atawasukuma katika jina la Yesu aliye hai. Atawakamata kule walipo, atawaambia upasi kukaa mahali hapa, upasi kutulia mahali hapa. Na ndio maana unaona Isaya anapeleka na unabii kwa Hezekia, anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana unakwenda kuondoka. Isaya aligeukia ukuta, akaomboleza mbele za Bwana, akaongea na Mungu wake, akakumbuka mambo aliyoyafanya. Maandiko yanasema wakati nabii anakwenda, Bwana alimkamata, aidha anataka au hataki, huyo huyo akaleta habari njema katika jina la Yesu, akamwambia nimebadilisha kipao. Bwana anasema kuna bonus katika jina la Yesu. Nini? Unapokuwa mtendaji wa neno na kubadilisha ile mitazamo yako, unaingia kutenda neno la Bwana. Hao hao waliogoma kukusaidia hautawaita, nguvu ya Bwana itawakamata, watakuja wao katika jina la Yesu. Watakuja wao katika jina la Yesu. Watakuwa kana kwamba walisahau, watakuwa kana kwamba walikuwa hawajui. Ghafla Bwana ataweka wazo ndani mwao. Akishaweka wazo ndani mwao, wanarudi kwenye yale mafaili, wanaanza kupekua, wanaanza kupekua. Akifika kwenye jina lako ananata, anasema huyu ina maana bado tu, huyu bado anaangalia namba za kwako, anabonyeza pale, anapiga, anasema naongea na fulani, unasema ni mimi. Uko wapi? Niko sehemu fulani. Mbona hivi na hivi? Sio yeye, ni Bwana ameukamata moyo wake katika jina la Yesu aliye hai. Maana mara ya kwanza alikataa, mara ya pili aligoma. Haya mambo hayawezekani kwa akili za kibinadamu, ila kwa uweza wa Bwana wa majeshi inawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Inawezekana kuinuliwa dada, inawezekana kuinuliwa kijana, inawezekana kuinuliwa mama, inawezekana kuinuliwa baba. Haijalishi umekaa hapo muda gani, haijalishi umeishi hapo muda gani, Bwana anachohitaji kwako, badilisha mtazamo wako ili uwe mtendaji wa neno. Pindi unapotenda, mambo yataanza kwenda kwenye mstari, utaanza kuona vitu vinatokea, utaanza kuona mambo yanakaa sawa sawa. Watu wanajiuliza nini imetokea, unawaambia iweni watendaji wa neno na si wasikiaji wa neno katika jina la Yesu aliye hai. Unaona mageti yanaanza kufunguka, unaona milango inaanza kufunguka. Manake muda wa Bwana unapofika, mtu akiwa tayari amebadilisha mtazamo wake, Bwana mwenyewe anaingilia kati katika jina la Yesu aliye hai. Na ishu akishaingilia Bwana lazima iende katika jina la Yesu, lazima iende katika jina la Yesu. Haijalishi uligoma miaka mingapi, haijalishi ulikaa miaka mingapi, lakini Jehova akiingia kazini, mambo yanakwenda, vitu vinakwenda, vitu vinasogea. Nami natamka kama kuhani wa Bwana, popote ulipokuwa umekwama leo ukapenye katika jina la Yesu aliye hai. Popote ulipokuwa umezuiliwa, jioni ya leo ukapenye katika jina la Yesu aliye hai. Ile kazi uliyokuwa unasubiri miaka mingi, ile ajira uliyokuwa unasubiri miaka mingi, ile bonus uliyokuwa unasubiri miaka mingi, oh, leo badili mtazamo wako, muone Bwana na Bwana akupatie katika jina la Yesu aliye hai. Na Bwana akupatie katika jina la Yesu aliye hai. Mahali application zako zipo, umetuma CV zako pale, ninatuma nguvu ya Bwana na malaika wa Bwana, wale wanaosimama kwenye hilo eneo walitafute jina lako katika jina la Yesu aliye hai. Wakati wanatafuta watu wa kuajiri, wakati wanatafuta watu wa kuwapandisha vyeo, jina lako liwe la kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Jina lako liwe la kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi tumbo lako lilifungwa miaka mingapi, haujapata watoto, haujanyonyesha watoto, umekuwa ukishuhudia kwa jirani zako, umekuwa ukishuhudia kwa ndugu zako, umekuwa ukishuhudia kwa wifi zako. Jioni ya leo ninatamka kama kuhani wa Bwana, hilo tumbo libebe watoto katika jina la Yesu, na mapepo iliyokaa hapo, moto wa Bwana upite ufungue katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa Bwana upite ukuweke huru katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Leo tunapenya katika jina la Yesu aliye hai. Leo tunatoka katika jina la Yesu. Haijalishi Mwambia Bwana, kwa neno lako tunakwenda katika jina la Yesu. Kwa neno lako tunavuka katika jina la Yesu. Kwa neno lako tunatembea Bwana, sitabaki nilipo kuanzia sasa. Ikiwa akili yako ilikuwa imekaa ikikwambia wewe ni tasa, hautanyonyesha, sai ibadilishe, sema ya kwamba imeandikwa, hapatakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katika Tabora kwa jina la Yesu. Na mimi ni miongoni mwao. Ewe tumbo, sikia neno la Bwana, hautaharibu mimba tena. Utabeba watoto, watakaa miezi 9, watazaliwa na afya njema katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Jesus. Jesus. Badilisha kuwaza kwako, badilisha mtazamo ulionao, alafu neema ya Bwana inafunuliwa kwako, unaanza kutoka pale. Shida ni mitazamo tulionayo imetukamata, imetushikilia. Mtu unamweleza, lakini ndani mwake alishaunda ngome ya mawazo. Katika jina la Yesu, hiyo ngome iliyo kwenye ufahamu wako ninaipasua kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninaiangusha chini ili upate kumtii Kristo katika jina la Yesu. Amen. Unamweleza, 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 lakini mtu amebaki pale pale, ameng'ang'ania pale pale, ameshikilia torati ile ile, yuko pale pale. Hapana, Bwana anapolituma neno, muda mwingine linakuja tofauti na mtazamo ulio nao. Kubali kubadilika, utamwona Bwana katika jina la Yesu. Utaona muujiza unatokea, utaona baraka zinakuja kwako, utaona malango yanafunguka, utaona neema inafunuliwa kwako. Jesus. Haijalishi umelia miaka mingapi, haijalishi ulibanwa wapi. Kama Petro amefanya kazi miaka mingi, hajui namna gani anatoka, amekata tamaa, anaosha nyavu, anasema sasa sijui leo nitarudi na nini kwa watoto wangu, maana hata mboga sijaipata, hata yule wa mboga sina, itakuwaje? Wakati anaosha, Yesu anaendelea kutamka neno la Bwana, Yesu anaendelea kusema, Yesu anaendelea kuongea. Wakati anaongea Yesu, wakati anazungumza, Petro amesikia. Alipoambiwa shusha, akasema nimeifanya usiku kucha, ila Bwana kwa neno lako nitashusha leo katika jina la Yesu aliye hai. Na jioni ya leo tutamwambia Bwana, kwa neno lako, ikiwa nimefungwa tumbo nisipate mtoto, kwa neno lako umesema watoto wake aliachwa ni wengi Bwana, nami naomba watoto wangu. Utaona tumbo la kwako linafunguka katika jina la Yesu. Usione unazika mtoto, ona unanyonyesha katika jina la Yesu aliye hai. Ona unabembeleza mtoto, ona unanunua nguo za mtoto. Usione mauti tena, badili mtazamo wako, utaona neema inafunuliwa juu ya maisha yako. Jesus. Simama kwa miguu yako. Romo shakatara masaka. Rimando sakataya mando. Rimo shakatara bakasia.